TV, Arusha.
Wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikiendelea na uchaguzi wa ndani wa kuwachagua wabunge na madiwani watakaokuwa wawakilishi kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, kasoro zimejitokeza kwenye baadhi ya maeneo na kuhatarisha mpasuko miongoni mwa wanachama. Masudi Lihenye ana taarifa juu ya hilo.
Baada ya kufanyika uchaguzi hapo jana kwenye kata Temeke, baadhi ya wanachama wanaonekana kutokubaliana na matokeo na kudai wamefanyiwa rafu na viongozi wa kata. Fortunatus John ni mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye kata hiyo, anaelezea kilichotokea kwenye uchaguzi.
La uchaguzi kulikuwa na hila nyingi ambazo zilizokuwepo. Ina maana kwamba walikuwa kata walikuwa na mtu wao ambaye wanamhitaji awe diwani wa kata ya 14. Na kilichotokea, ilifika mahali mwenyekiti wa kata alikamatwa na TAKUKURU akiwa na mjumbe wa kamati ya siasa akiwa na kadi 15.
Sijakamatwa na kadi aina yoyote ya Chama cha Mapinduzi au kitambulisho cha kupigia kura. Lakini afisa wa TAKUKURU aliniita kwa jina langu kwenye ofisi yao ya mkoa wa Temeke, na nikaenda nimekutana na maafisa wawili, nikahojiwa pale kwa muda kama dakika 45. Baada ya kuhojiwa wakafanya taratibu zao, nikaondoka pale.
Viongozi hawawezi kumwandaa mtu kwa sababu viongozi hawana mpango huo.